Hizi operations watu wanafanyiwa.
So, ladies and gentlemen, allow me to talk about these ladies who are in Saudi Arabia. These ladies who are working in Saudi Arabia, most of them they have been like in a families ambao wametunzwa vizuri na wakawekwa kama wana familia wa hizo familia ambazo wanafanya kazi, lakini tatizo sasa linakuja mahali ambapo wanajichukulia uamuzi wao wenyewe bila kuhusisha familia zao nyumbani walizoziacha.
Tatizo. Lakini hii iliyonileta hapa leo ni kuhusu hizi operations watu wanafanyiwa za kiholela. Dada zetu, wewe utaanzia wapi? Yani dadangu, wewe utaanzia wapi uanze kufanya operation wakati ofisi yako haijui, wazazi wako hawajui? Unaanza tu kujikubalia kufanyiwa operation na hata unasema eti nawaamini. Unawaamini kama nani? Usijaribu kuamini mtu yoyote na kiungo chako cha mwili, my friend. Ukisikia na operation ya tumbo, dadangu, run for your life. Itisha ushauri, si ufanyie operation ndio kuje kuitisha msaada eti nisaidieni, walinifanyisha operation na chuku kama wamechukua figo yangu na wanalazimisha nifanye kazi. Be careful.
Ya, so ndugu zangu, hapa ni mahali ambapo ukijisikia ama ukijiona we mwenyewe uko vizuri hiari yako, unapitia mahali kama hapa, unakubali mwenyewe kwa kuandika karatasi ya kwamba uko tayari kutolewa figo moja ili usaidie maisha ya mtu mwingine kando ambaye yahitaji figo, na sio figo peke yake. Ukijisikia pia unaweza kutoa damu yako ili isaidie mgonjwa mwingine ambaye yahitaji damu ili maisha yake yaweze kuendelea. Pia hapa ni mahali ambapo unaweza ukapitia na ukapeana ruhusa we mwenyewe damu yako ikatolewa roho safi. Na maamuzi, baadhi ya maamuzi haya ni maamuzi ya kuenda toa figo, kwa sababu mmoja wa familia ile ambayo yafanya kazi yahitaji figo. Sasa basi, yule msichana ambaye yuko pale, kwa sababu ametunzwa kama family member na hajateswa wala hajafanyiwa mabaya yoyote, anakuwa advised ama anashauriwa aende akatoe figo ili yule mmoja wa familia ile ya Kiarabu pale aweze kuwa replaced na ile figo yake, kwa sababu labda one of the figo yake imefail ama mmoja ama yani ameombwa aweze kufanya vile. So after receiving this information yesterday about this trending ambayo inaendelea ya watu kutolewa mafigo na watu kutoa damu, tunajua kabisa ya kwamba you can share your organ ama you can share your blood to another person ili usaidie maisha yako. Lakini je, once ukitaka kufanya hivyo, is it good to take your own decision ama lazima ufuatilie ama uulize decision, uulize ushauri kutoka nyumbani? I think it's the right time sahi ikuwe discussion ya kwamba it's good ukiulizia ushauri nyumbani, kwa sababu you never know ya kwamba labda ulikuwa na medical issues wewe mwenyewe personal, alafu uende ukatoe figo, kumbe figo moja mwenyewe halikutoshi, ulipitia maradhi ukiwa mdogo ambayo mwenyewe huyajui. So I decided to go somewhere ambao wanatoa haya mafigo at the moment, nikaamua niende, acha nikuonyeshe hizo picha ambazo ziko, ambayo wana donate ama wanasema ya kwamba you can donate your organ to save life of another person. Of course, right, ni vizuri ukidonate kabisa, sikatai, lakini nafikiri ni vizuri pia ukiulizia ushauri kabla hauja donate, kwa sababu ukienda pale wewe mwenyewe personally, ule ushauri watakaokupea watakupa ushauri wa kukuonyesha kwamba ni vizuri ukidonate, lakini ukiulizia nyumbani utaelezewa ubaya wa kudonate hiyo figo lako na uzuri wa kudonate hiyo figo lako, alafu mwisho wa siku utaachiwa mwenyewe uamuzi wako wa mwisho. Let me speak about being advised, easily advised by these people ya kwamba ufanye kitu kama hicho. Let me tell you that most of these people, 90% of them hawana shukrani ya kutosha kwamba ukitoa figo basi ndo atakupenda sana, ama ukitoa figo ndo utaongezewa mshahara, ama ukitoa figo ndio utaona pepo. Sio hivyo, hawa sio miungu, wala hawa sio Mungu, wala hawa sio wazazi wako, wala hawa sio watu ambao wakikwambia jambo watalifuatilia. Just get to know that watakupenda kwa sababu kuna jambo lao wanataka kutoka kwako, lakini once wakishapata ile jambo lao kutoka kwako, my friend, watakuacha uhangaike peke yako, na atakayokukuta, my friend, they will not care at all kabisa, kwa sababu we mwenyewe utakuwa pepa na utasaini ya kwamba umekubaliana. Sasa hapo inatufikisha time ya kwamba tujitahadhari na yale maradhi ambayo tutapitia. Si kitu kidogo utakachopitia maradhi kidogo, wewe utafute mbio mbio kuenda hospitali, uende ukalazwe hospitali, udungwe masindano huko, ufanywe maoperation yasiyojulikana. Mwisho wa siku ujilaumu baada ya kusharudi nyumbani, uanze kupiana kazi kwa familia yako Ikuregeshe hospitali ukatibiwe maradhi ambayo haukuzaliwa nayo ama maradhi ambayo haukutokana nayo kabisa toka uzaliwe. So it is what it is, guys, and this is the right time tumepata hii information. Let's take up, tuichukulie serious kwa sababu wengi wetu tumezoea kudharau information kama hizi. Share this video to another person ili waweze kupata hii information, ili isidharauliwe, ichukuliwe kwa muhimu na ichukuliwe kwa maanani sana, kwa sababu wengi wa wale Waarabu ambao tunawajua, ukiwa mgonjwa wote, hata ukimwambia unaumwa na tumbo atakupa Panadol, lakini sasa ukimwambia unaumwa na kichwa, ukimwona na kuharakisha hospitali, na ukifika hospitali unaona mambo yako kwa ICU, sijui umeambiwa una magonjwa gani magonjwa gani ya kijinga kijinga, it's better you advise that person akuregeshe zako nyumbani ukafanyiwe medical zako Kenya, Tanzania, Uganda, kuliko ukubali ufanywe medical huko juu wakati haujajua nia zao wewe mwenyewe personal. So it is what it is, guys. Let's learn a lesson from these guys. Let's learn a lesson kwa tuka hawa ambao washapita tayari, kwa sababu ipo mifano chungu nzima ya watu ambao wametolewa mafigo, watu ambao washafariki, wameenda zao nyumbani, wakifanywa postmortem wanapatikana moja ya figo ama figo mbili zote haziko kwenye mili yao. So guys, let's take a note and tusidharau vitu kama hivi kabisa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video to everyone.